Mambo leo mambo yamekuwa mambo, shughuli ikaharibu ikazua shughuli nyingine kabisa.
Yaani shughuli kama ile ukiharibu sasa unatia doa, afu sehemu ambayo unatoa doa wewe hujui unatia doa sehemu gani.
Hatari kabisa. Sawa, asalamu alaikum, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, lakini pia mfuatiliaji ndugu yetu familia ya The Gossip Table. Tayari tuko hapa ndani ya nyumba, Sami Baby alongside.
Yeah, mimi naitwa Ching the baddest ndimu mtu mbadi baba lao baba la watu wote.
Baba
Leo is Blue Monday.
Ndo naona Kinyamwezi.
Weekend imeisha, yani kinyamwezi.
Shughuli zilikuwa ilikuwa na mambo mengi.
Hey, hatari sana.
Tunaanzia wapi leo?
Arusha au Dodoma au Mbagala?
Si tuanzie Madale.
Bora.
Tuanzie Madale.
Yeah, Madale kumenoga.
Kumenoga, kumechangamka. Bwana, taarifa ambazo zimetufikia ni kuhusiana na wanandoa wawili, mtu na bosi wake, wazazi wenza Zuchu na Diamond, mtoto wa Tandale na mtoto wa Zanzibar, kwamba bwana penzi enough is enough, kwamba watu kwenye mchakato wa kudai taraka.
Yeah. Yeah. Hey. Yes. Enough is enough. Yeah.
Lakini upande mwingine tena tunasikia tena pia kwamba kilifanyika kikao cha kuomba msamaha saa zima, unaambiwa.
Kikao lazima kifanyike. Kwa sababu shughuli ni zito. Unajua, shughuli ni zito sana, mambo ni mengi sana yamehappen na tumezungumza hapa. Weekend ilikuwa ina mambo mengi sana.
Sana.
Yeah, kwa wale hapa ambao hawatumii vidogoli, najua mjini wameenda.
Wameenda kwa sababu watu walijiuliza mengi sana, kwa nini baada ya ile shughuli ya Mama Dangote, unajua alikuwa anasherehekea birthday ya kutimiza miaka 59 kwenye nyumbani kwake Madale.
Yeah.
Shughuli ilikuwa ni kubwa sana, tulikuwepo pale sisi kama 69 Media na tulishuhudia vitu vingi sana, tulikuwepo pisi kali za kutosha, lakini watu wote macho walikuwa getini kusubiri kumuona Zuchu anakuja.
Yeah, for sure. Yeah. For sure.
Watu hawakumuona Zuchu kuingia ndani ya nyumba.
Yeah. Kabisa.
Baadaye tukawa tunaona mama mwenye familia yake, mama mwenye nyumba yake, Ali alikuwa busy sana na akatambulishwa pale na Diamond kwamba alikuwa mwenyekiti wa kamati ya shughuli.
Mama mjengo. Yeye mwenyekiti.
Ukweni tena. Lakini mimi nilishuhudia Ali alikuwa karibu sana na ile familia.
Yeah.
Na kuna wakati pia Mama Dangote alikuwa akiitwa Ali anafurahi sana.
Sana.
Diamond alisema pale kumuita Ali kuleta zawadi. Yaani Ali sio aliitwa mara ngapi? Yaani Alia, Mama Dangote anasema Alia, sio vizuri.
Mara nyingi sana. Yeah.
Lakini sasa baadaye kumekucha tukutana na statement kwamba Zuchu amezungumza na kusema kwamba sasa yanatosha, basi iwe basi, kwamba ameachana na bwana Nasibu Abdul.
Bas.
Na watu wakasema chanzo cha kuachana ni nini? Au kwa sababu Diamond labda ile siku alikuwa busy na wanawake wengine. Maana kuna wakati ilikuwa nafika wakati wa kucheza cheza fulani hivi unakutana Diamond yuko
Yeah. Yeah. Unajua kabla ya hizi weekend kuanza tulikuwa tunazungumzia Zuchu amejifungua au la, na unajua zile watu walikuwa wanajiuliza, vichwa vya habari walikuwa wanaumiza kichwa sana.
Ndio. Yes.
Huku kuna birthday ya Mama Dangote, huku kuna heshima ya Bongo Flava, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea pale ni kwamba Zuchu alikuwa anatamani upendo ile, unajua matukio makubwa yanavyoonekana, alafu mume anatakiwa take responsibility kwa mke, umeelewa vizuri?
Ndio. Yes. Yeah.
So mi nadhani sababu ya waraka ni hiyo, kutokuonyesha ile kujali.
Sasa si alikuwa yuko busy na shughuli ya mama.
Ya, hata kama lakini unajua mapenzi ni mapenzi. Ametaja sana Alia sana katika moment tofauti tofauti kwenye stage. Nadhani watu wote walikuwa mashahidi.
Watu wameona.
Yeah, mara kibao. So Zuchu, wewe ujiulizi kwa nini Zuchu kaandika ile waraka.
Na mimi nijiulize labda kwa sababu aliona kama vile bi mdogo kapewa sana nafasi kuliko ni yeye bi mkubwa. Huenda hiyo ndo sababu labda kwamba bi mdogo kwenye familia anakubalika sana, kwa sababu nilimwona yuko busy sana na mawifi zake Queen Darleen, Esma Platnumz, yani familia watoto wa Esma walikuwa wako busy na Alia mama mwenyewe.
Yeah.
Yani Alia alikuwa mara kashika hiki, mara kashika hiki, kafanya hiki, kitu ambacho watu walitamani sana kuona vitu kama hivyo anavifanya Zuchu. Ukiachilia mbali kwamba Zuchu hakuweza kumuishi Mama Dangote, lakini pia watu walitamani sana kumuona kwenye ile shughuli. Sasa tukashangaa kuona Alia ana take place vitu vingi sana, majukumu ambayo pia watu walitamani Zuchu angeyafanya. Ndio maana akasema kwamba labda sababu ya kuamua kushusha sasa majeshi chini, kukabidhi vilago ni kwamba Diamond alikuwa labda yuko busy na Alia, ama Ali labda Zuchu kadhalishwa kwa namna fulani.
Yeah.
Maana yake vitu mtandaoni vilikuwa vinaruka, kila mtu alikuwa anapita na engo yake.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati pia yule first born wa Diamond kama alimuita Alia shemu hivi.
Mambo alikuwa ni mengi.
Unajua kitu ambacho watu hawaelewi, Aaliyah inasemekana Aaliyah alishakataa kwamba yeye na Diamond 1 2 3 hawana mahusiano. Lakini kubwa Aaliyah ni mtangazaji mkubwa pale. Kwa hiyo ana nafasi. Watu walishamzoea Lil Ommy mara nyingi sana ndo ana take place au yule Amigel. Umeelewa? Lakini ukiacha mahusiano tuweke kazi mbele. Umeelewa? Aaliyah amepewa ile nafasi kwa sababu yeye ni mtangazaji. Umeelewa? Angeweza kupewa nafasi ile ya Mega Chamsi, Lil Ommy, lakini ni mazoea ya watu ambao tubadilishe upepo. Unajua kuna wakati relax, cool, umeelewa? Ili wewe uonekane nafasi yako iko happy.
Ndio.
Umeelewa? Yule nafasi yake hawezi kuonekana kwenye show kila time, umeelewa? Kwenye familia na watu washamzungumzia tofauti tofauti maneno kwamba Aaliyah na ile familia haonekani sana, anaonekana Zuchu peke yake, umeelewa vizuri? So that is chance kwamba kwa Aaliyah kuonyesha uwezo wake zaidi, umeelewa? Na Aaliyah alienda pale kama yeye ni mwenyekiti.
Ndio, wakamati.
Sio Yeah.
Ndio.
Na ndo maana ameweza kushow love, amefanya vitu vyote na mtu hapa, hata kama wewe Sami, mtu ambao unasemekana kwamba wewe ni mpenzi wako, alafu baadaye huyo huyo akakupa go ahead, bwana wewe utakuwa hii, maneno atakuwa mengi sana. Kikubwa tunachokiona baada ya Zuchu kuandika ile warka kwamba mimi bana na mtu fulani na Diamond miaka 6 sasa hivi inatosha, enough is enough. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Aaliyah mimi sioni kama kuna big problem au kuna tatizo, labda Yeah.
Kwamba asiwe chanzo.
Sio chanzo cha kwanza, ile ni shughuli. Hata kama mimi hapa naweza nikaamua labda tunasema kwenye tarehe wamekosea kwenye tarehe. Umeelewa? Zuchu kabla ya birthday ya Mama Dangote na mambo yote, ilisemekana kwamba Zuchu muda wote anajifungua. Umeelewa? Na Zuchu tukumbuke huu ni uzazi wake wa kwanza. Umeelewa? Uzazi wa kwanza lazima kuna vitu fulani, hata kama una progress zako lazima uzishushe, ujali kwamba huyu ni mke wangu, kuna vitu fulani lazima nijali. Hem, tuweze hata kupeleka siku mbele, inawezekana. Umeelewa? Zuchu alitegemea vitu vingi sana kutoka kwa Diamond, inawezekana alivikosa, umeelewa? Na akaamua haiwezekani indirect wewe mke ndo uandike bwana 1 2 3. Labda kwa kuna zile sitofahamu za mapema tu tunaziona, lakini wewe akili yako kama itakuwa iko active sana itakupa ushawishi kwamba mbona kuongea 2 weeks before, yani kabla haya matukio, umeona?
Ndio.
Lakini yeye kaongea baada ya matukio yanatokea na bomu linakuja hapo katikati.
Ndio anaongea.
Kwa hiyo kwa kila kitu kizima kwa haraka haraka watu ambao wanajua kufikiria wanajua kitu gani kipo katikati. Umeelewa?
Sasa Ching, kuna bomu jingine limekuja baada ya Zuchu kuweka tule waraka kwamba kuachana na Diamond Platnumz. Kwenye Insta story ya Diamond aliposti picha ya mwanamke akaitag na wimbo ule wanatulizana. Changanya tende na maziwa. Haifiki utamu wako. Watu wamejiuliza sasa wakasema hivi, au Diamond ni gani? Kwamba huyu mwanamke tena aliyemposti ni nani? Yaani bomu juu ya bomu.
Yaani tukumbuke kwamba Diamond ilizungumzwa kwamba anatoka na dancers Ashrei, unakumbuka hiyo issue?
Ashrei. Yeah.
Yeah. Maana yake hapo Diamond yuko na Zuchu.
Ndio.
Siku hiyo akaja Lulu ni huyu mtangazaji wa Diva. Si ndio? Akasema Aaliyah anakaa mpaka saa 8 za usiku Yeah.
anamsubiri Diamond.
Lazima Zuchu au sisi ambao tunaangalia au tunaangalia maisha yao tujue kutengeneza zile dot au kuziona doti zinaendaje. Umeelewa?
Yeah.
Diamond hana shida na kitu chochote, shida ya mapenzi, shida ya pesa na vitu vingine. Kikubwa anachoangalia yeye wapi anaangukia. Umeelewa? Na siku zote wanaume huwa ndo wako hivyo. Kama Diamond angekuwa anamjali sana Zuchu, tungeona mapenzi yake. Umeelewa? Na ndio maana Zuchu akaja akaamua akasema kwamba mimi kwa sasa hivi ndani ya kustahimili ndani ya miaka 6 ndani ya hii ndoa, for this time around enough Yeah.
is enough.
Lazima tumuelewe, lazima tujue kwa nini hakuzungumza siku ile kwenye press yake ya Zuchu, umeelewa? Hakuzungumza. Maana yake alikuwa hana hata hii plan ya kuandika hivi vitu. Yeye alikuwa anajua maisha lazima yaendelee.
Ndiyo.
Lakini baadaye, baada ya matukio, unajua sometime huwezi amini mtu anayekutafuna, anayekupuliza mbaya sana.
Ni huyo huyo anayekujua.
Yeah.
Wa karibu.
Hivyo.
Sasa na kile ambacho amekiandika Baba Levo kwenye Instagram yake, nayo ameandika akasema kwamba kazi imeshakuwa ngumu. Kilikuwa ni kikao cha lisali moja na inasemekana kwamba ilikuwa ni kikao cha kwenda kuomba msamaha. So unajua Baba Levo ndo partner fulani hivi, family partner.
Hii si mara kwanza kuona kwamba hicho kikao kinakaliwa. Au wewe ukumbuki?
Nakumbuka.
Hii hapa ni mara hii.
Nakumbuka.
Hii ni mara ya pili tunazungumzia kikao cha Diamond pamoja na Zuchu na familia kwamba moja kinakaliwa moja mbili tatu. Lakini tuheshimu mawazo ya mama yake Zuchu, Khadija Kopa.
Ndio.
Alizungumza vitu vingi sana kwa upana. Akamwambia mwanawe Zuchu kwamba wewe ulipoingia hiyo sehemu lazima uwe na moyo wa chuma.
Huyo ni mashine gani?
Bila hivyo.
AK 45 sijui unahitaji ile bunduki kubwa ile.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Utoboi yani.
Utoboi, kwa hiyo lazima uwe na moyo. Na umesema hicho umenikumbusha kitu kimoja. Kuna mmoja kati ya mainfluencer wakubwa, socialite, mwanamitindo, video vixen, mwigizaji Nana Dolls tunamfahamu.
Yeah.
Alizungumza, alimuita Madangote mama mkwe. Nana Dolls akazungumza, akaulizwa pia na baadhi ya waandishi wa habari, kwa nini umemuita Mama Dangote mama mkwe? Kwa sababu Mama Dangote ni mama mkwe wa taifa, kwa sababu Diamond ni kijana ambaye anavutiwa na wanawake wengi.
Yeah.
Kwa hiyo it means kwamba hata hao wenyewe wanaozungumza huenda pia kuna mahusiano fulani hivi na Diamond.
Yeah.
Alafu ma ex walikuwemo sana mle kwenye shughuli, ma ex walikuwemo sana.
Yeah, unapomzungumzia mtu kama Diamond, kuna wakati lazima ujue kwamba huyu mtu unamzungumzia sasa hivi ni kinara.
Ndio.
Yeah, wapo wengi sana na hao wengi wengi sana wakubwa wakongwe huwa wanamwangalia Diamond. Umeelewa? Na hii inakupa picha kubwa kwamba huyu Diamond watu ambao wanamwangalia wasimchukulie tu kawaida. Umeelewa? Yeye tu Diamond aamue kutuliza ile mizuka yake, vibe yake tangu kipindi kile uko na Wema mpaka sasa hivi. Unajua ukipiga hesabu tushazungumza vitu vingi hivi, lakini tumpe tu level yake. Wanawake wao ndo wanakuwa wanapagawa, wanachachawa, wao wanawish kuwa na mtu fulani. Hii inatokea hata kwa wasanii wa nje. Umeelewa? Ukianza na Chris Brown na wasanii wengine wakubwa. Umeelewa? Inawapa nafasi, inawapa picha, lakini maamuzi anayo yeye mwenyewe Diamond, jinsi gani anaweza akatulia. Umeelewa? Tulikuwa tunaamini kwamba Diamond akikaa na Zuchu atatulia. Leo inakuja kwamba so yeye Diamond kuongea kwamba mimi nimemwacha mtu fulani, anakuja mwanamke ndio anaongea.
Anazungumza.
Maana yake Diamond yeye hana shida. Umeelewa? Na ndio maana kuna hivi vikao vinakaliwa kwamba vya msamaha na nini. Tayari watu walishatengeneza ile picha kwamba Zuchu na Diamond ni mke na mume. Watu walikuwa wanajua kwamba, au walikuwa hawajui, labda walikuwa ile ni story za society zinazungumzwa kwamba Zuchu ni mume Diamond, lakini Alia alishaolewa au ameolewa. Watu hawana uhakika. Lakini kithibitisho mwenyewe Alia alishazungumza kwamba mimi sikuolewa. Umeelewa? Zuchu alikuwa akae tu kwenye mstari wake, atulie, afanye mambo yake. Na swala la barua au swala la Nana Dolls, tunakuja kwamba Diamond atabaki kuwa Diamond. Leo hajatajwa Alikiba. Alikiba na status yake ujue. Hata kwenye mahusiano yake unajua kabisa huwezi kuleta hizi story kwamba Alikiba anatoka na mtu fulani. Utaonekana wewe ni mtu wa ajabu.
Ndio.
Umeelewa? Tayari status yake inaonekana ishakuwa iko pale. Umeelewa? Yeye ndo aamue kuichafua. Kwa hiyo Diamond tayari ile ni status yake mwanzo mwisho. Kwa hiyo watu watasema mimi kuna kumbuka kuna mwanamke mmoja alipewa ua Mwanza kwenye show. Ikasemekana vipi? Kuna mwanamke mmoja naye alipangiwa Mbezi. Unakumbuka ikasemeka.
Nakumbuka.
Wewe ushawahi kusikia issue ya Alikiba labda 1 2 3, labda tumzungumzie hii na hatuna uhakika na hatujui, umeelewa? So ni matukio, lakini pia na ushahidi wa Zuchu kutoa ile waraka wake. Zuchu angekaa kimya wala tusingekuwa tunaweza kukaa hapa kuzungumza hivi vitu. Kwa hiyo maana yake mshindi ni nani?
Kashajulikana.
Huyo ndo mshindi.
Sawa, iko hivyo. Diamond atabaki kuwa sukari yao, sukari ya warembo. Lakini kwa upande wako maoni yako ni yapi?
Kilichofanyika kati ya Diamond na Zuchu imekuwa ni sahihi, Zuchu kusalimu majeshi kwa haraka kiasi hiki? Wakati huo tunapata taarifa kwamba wengine wanasema bado mjamzito, wengine wanasema si mjamzito, wengine wanasema amejifungua, na ilikuwa ni sahihi kwa wakati huu hapa Zuchu na Diamond kuachana, na zile ambazo zinasemekana ni sababu za wao kuachana, je, ni sahihi Zuchu kuzizingatia ama angeamua tu kutulia na mambo yakawa sawa sawia? Maoni yako ni muhimu sana, na hii ni The Gossip Table kwa siku hii hapa leo tunamaliza kwa design hii hapo.
Yeah. E bana, kama hujatufuatilia kwenye akaunti yetu ya Instagram inakuwa ni time ni ya kwako, ingia pale 69 Media TZ, tuko live, subscribe kwenye YouTube ya channel, tuko live pale, tuko live mimi na wewe pamoja na Gossip Table tuko hapa. Sio nataka nini? Zuchu and Diamond na Alia, utata ni mkubwa sana.
Kazi ipo.
Ipo kweli.
Leo kazi ipo. Mimi ni Sami Baby.
Bella Ching the baddest.
Behind the camera Deo Mpemba.